Yeah, okay. Kikao kilikuwa ni kizuri kati ya klabu za ligi kuu pamoja na bodi ya ligi kuu, lakini kama hotuba ya ufunguzi na ya kufunga ambavyo imetolewa na Mheshimiwa Rais wa TFF, ametuhusia mambo mazuri, lakini kikao kilikuwa kina agenda kadha, lakini moja kati ya agenda kubwa ambayo tumejadili kwa kina leo ni marekebisho ya baadhi ya vipengele katika kanuni za msimu unaokuja. Kwa hiyo tumejadili na tumekubaliana kimsingi wote kama klabu na yale mapendekezo na yote tumeyapitisha. Lakini kama unafahamu klabu yetu ni changa, ndio mara ya kwanza kucheza ligi kuu. Kwa hiyo tunahitaji umakini na utulivu kuhakikisha kwamba wenzetu wa technical staff wanafanya usajili mzuri, na sisi kama management kazi yetu kubwa ni kufacilitate tu kuona kwamba tunawapunguzia changamoto kwenye yale mahitaji ambayo wanahitaji. Lakini rais amesema kwamba udhamini utakao kuwepo msimu huu ni ule ule kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita, kwamba patakuwa pana udhamini wa Vodacom, KCB, lakini na TV rights kutoka au wahusika wenyewe. Kwa hiyo na sisi kama klabu na sisi tuna misingi yetu ya kibajeti kama halmashauri, na wenyewe walitenga baadhi ya fungu la fedha kwa ajili ya kuweza kusaidia klabu, lakini pia tunaendelea na mazungumzo ya wahisani mbalimbali na kampuni mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezo mzuri kiasi kiuchumi ili kuondoa changamoto mbalimbali ambazo umeona zinakabili klabu nyingi sana za ligi kuu.
Labda tutegemee kitu gani kutoka kwa Dodoma Jiji FC kunako ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu 2020-2021?
Kimkakati sisi maana tumeweka strategy plan zetu, tunatarajia kuwa na timu nzuri kwa maana ya kuleta ushindani na taswira inavyoonekana katika mkoa wetu sasa una hadhi ya makao makuu ya nchi, lakini Dodoma sasa pale ni jiji. Kwa hiyo tunategemea kufanya vizuri kuhakikisha kwamba tunaleta burudani kwa mashabiki wetu na wakazi wa mkoa wa Dodoma kwa ujumla.
Lakini pia mmeonekana mnafanya usajili ambao kimsingi ni usajili mzuri kwa sababu mmemsajili mchezaji kutoka Mbeya City ambaye alikuwa ni top scorer wa kikosi cha Mbeya City akiwa na mabao 13 kwenye ligi. Labda ni sajili nyingine zipi ambazo tutegemee kuziona ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji?
Well and good. Technical staff walitupa ripoti yao, imeonyesha kama taarifa ambazo tulitoa tunaacha wachezaji 12 miongoni mwa wale 27 tulikuwa nao awali. Kwa hiyo walimu wamependekeza tusajili wachezaji kati ya 9 mpaka 12, lakini amesema anahitaji wachezaji ambao wana utayari wa kucheza, kwa maana tunajielekeza zaidi kusajili kutokana na timu za ligi kuu zenyewe zilizopo, sio madaraja ya chini. Mpaka sasa tumeshafanya usajili wa wachezaji 6, kwa hiyo tuna room kubwa ya kuongeza wachezaji wengine kati ya 3 mpaka 6 tena ili kukidhi matakwa ya benchi la ufundi. Na sisi usajili tunafanya kwa kusikiliza walimu wanataka nini. Ndio maana hata katika mapendekezo yao tuliwaambia wenyewe ndio waainishe ni mchezaji gani wanamtaka katika nafasi gani na yupo katika klabu gani. Kwa hiyo tunaendelea kutekeleza na hope nadhani kesho tutatoa tena release ya kuona tumemsajili nani mwingine kutoka klabu gani pia.
Lakini pia mashabiki wa Dodoma wameonekana kwamba wamekuwa na hofu kwa sababu pia hawamuoni katika ile orodha ambayo imetoka mfungaji bora wa FDL Anwar Jabir katika ile listi ambayo ya wachezaji ambao wameongezewa mkataba ama wamesalia ndani ya kikosi cha Dodoma. Labda hili uliweke wazi, kuna nini ambacho kinaendelea?
Usajili ni mchakato, kwa hiyo ni mchakato ambao unaendelea. Kwa hiyo ni bado mchezaji ambaye na imani tutaendelea kuwa naye, tupo katika mazungumzo ya mwisho kuweka sawa makubaliano yetu. Unajua mchakato huu unataka utulivu kwa mchezaji, lakini pia kwa klabu yenyewe kuangalia mna sign contract ya muda gani na vitu kama hivyo, lakini na imani kuwa siku mbili zijazo basi kila kitu kitakaa sawa.
Maneno yako kwa wapenda soka lakini pia na wapenzi wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club.
Mimi nitoe rai kwa mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club, wapenzi wa mpira wa miguu mkoani Dodoma na Wanadodoma kwa ujumla, waendelee kutusapoti na kutuunga mkono kama ambavyo wamefanya katika ligi daraja la kwanza. Twende kwa pamoja vile vile katika ligi kuu, na imani tutafanya vizuri. Umeona hata mechi zetu pale Dodoma tulikuwa tunajaza uwanja. Sasa tukifika kwa level ya ligi kuu na imani tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wenyewe waendelee kutupa backup kubwa tu, na sisi tuko tayari kujituma kukidhi matakwa yao.